Watu wamekuwa wakitumia muda mwingi kuwazungumzia wachezaji wawili wa kimataifa Pacome Zouzoua, lakini pia wakiwazungumzia Clatous Chota Chama. Watu wamesahau ya kwamba kipaji halisi cha soka eneo la goalkeeping, Aishi Salum Manula, kipaji kinateketea kwenye moto mkubwa, kipaji kinaangamia kwelikweli. Hali ni mbaya kwa Aishi Salum Manula mara tu baada ya Ayoub Lakred kujiunga na klabu hiyo. Hali imekuwa ni tete, golikipa namba 1 huyu wa timu ya Simba, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania hana performance nzuri, hana mwendelezo wa performance nzuri ndani ya viunga hivyo vya Msimbazi, na of course ni taarifa ambazo zimekuwa au ni mwendelezo wa performance mbaya na isiyoridhishwa kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwani huyu ndio golikipa pekee ambaye wanamtumainishia, huyu ndio golikipa pekee ambaye mashabiki wengi wa Simba wanamwamini, licha ya kwamba katika mchezo wa dabi uliopigwa ile Novemba 5 alichapika kwa kichapo kikubwa katika historia mbaya kwelikweli. Aliingia kwenye vitabu vibaya sana vya kumbukumbu ya kuchakazwa mabao 5-0, mabao ambayo yaliwekwa kimiani, mabao ambayo yaliwekwa kimiani na wachezaji watano kama si wanne, ambapo kimsingi Stephane Aziz Ki aliingia kambani, Max Nzengeli akitupia goli 2, lakini pia Kennedy Musonda naye akiipachika goli kambani na pasi na shaka goli lingine lilifungwa na Pacome Zouzoua, goli la penalti. Ni fantastic mechi ilikuwa, lakini mara baada ya mchezo huo kutamatika, michezo mingine ambayo iliendelea alikuwa anapitia wakati mgumu kwelikweli. Hali ni mbaya sana kwa Aishi Salum Manula. Ni jambo gani hasa pengine anahitaji kulifanya ili kuweza kurudisha kile kiwango chake halisi cha ya soka? Ni maswali ambayo watu wengi wanakuwa wakijiuliza na wanapoteza muda na wanatumia akili nyingi kwelikweli kuhakikisha kwamba wanatafuta solution. Ilisemekana kipindi cha katikati ya kwamba Aishi Salum Manula amefanyiwa operation ya kidole, anasumbuliwa na kidole na alipelekwa pale nchini Afrika Kusini kuweza kufanyiwa operation ya kidole, na hapana shaka operation hiyo ilikamilika na alirejea tena dimbani, lakini performance haikuwa vile kama ambavyo wengi walitegemea. Nini hasa shida? Pengine ni matatizo binafsi, kuna uwezekano huo, matatizo ya kifamilia inawezekana, you never know, pengine anasumbuliwa na changamoto za kifamilia, huwezi kufahamu. Lakini katika hali halisi ya kitu ambacho tunakifahamu kwenye professionalism, tunapokuja swala la kifamilia haitakiwi kabisa kulihusisha na swala la taasisi, kwa maana ya sehemu ya kazi unayofanyia, ufanisi unatakiwa uonekane, performance inatakiwa ionekane, uonekane kwamba unaonyesha kitu cha kitofauti ambacho watu wengi walikuwa wanakitegemea kutoka kwako. Lakini imekuwa ni tofauti kwelikweli kwa Aishi Salum Manula. Hali imekuwa si ile ambayo watu wengi walikuwa wanaifahamu, ni si yule Aishi Manula ambayo watu wengi walikuwa wanamfahamu. Hivi sasa watu wanaona ni bora akae golini.